Wapi anasema Onana, Luis Jose,
Sisi tuko kama tunaenda huku tunafanya mazoezi.
hatari sana, hatari sana. Yaani msimu huu kama sijampiga mtu 15 katika ligi kuu hii ya NBC, sijui
Hujampiga mtu
na tano kama ni mechi inaisha bila kumpiga mtu 15, mimi nakwambia
sio kwa Simba hii.
nampa mtu 15 hivi.
Salamu zako ni zipi kwa timu pinzani?
Ni kwamba sasa hivi ukisikia tunao Simba ujiandae kidogo. Naona kuna watu ambao wakabiki, kuna watu ambao wanafunga tu, kuna watu yaani nakwambia hivi Simba sasa hivi ni usajili. Mo katuheshimisha wana Simba. Salute kwa champion Mo, katuheshimisha. Yaani amejali kanikosea. Ilibidi ile mic mimi Mo nikamshikie mimi aongee. Lakini rafiki yangu, ndugu yangu, namrespect sana. Mtu ambaye anaipambania Simba kwa asilimia nyingi sana.
Sasa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatuheshimisha kwa sababu bila yeye tusingempata kina Ngoma, kina nani, kina nani. Kwa hiyo uchezaji wake ndani ya Simba Sports imefanya sisi wana Simba tunajidai.
Sasa.
Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kuwa na mtu kama Mo katika timu yenu kabisa.
Kabisa. So watu mashabiki wa Simba walishazoea kwamba kila anapofika Simba Day wanategemea goma jipya kutoka kwa msanii wao Tunda Man, kwa sababu umesema wewe na Simba dam dam, lakini mwaka huu imekuwa tofauti zaidi. Tumeona King Kiba amepata nafasi na dude limeenda viral, na leo wana Simba wameonekana wakijishabikia sana. Kwako imejenga nini na tutarajie nini kutoka kwako?
Mimi enjoy, yani mimi naona mtu kama Ali ni ndugu yangu, mtu kuja Simba ndio naomba kila siku ndio upate furaha, wewe ndio upate furaha, ndio upate furaha. Lakini amekuja tena Simba Sports, nimemkaribisha na nafikiri kuwepo Simba kuna goma moja hivi nilifanya naye cha Msambunungu. Kwa hiyo nikimfumua mtani labda nikimbie, lakini nikimfumua mtani tunalipiga ele ele aha ndio ile ile ni Simba bingwa ndio ile ile ndiye king akubali.
Bonge moja la kolabo.
Tunaua. Yaani sasa hivi ndio tunaua kabisa.
Hatari mzee wangu. Wewe unahisi kwamba ajeje kimaslahi Kiba au kweli ameamua kuhamia Msimbazi?
Ile kimaslahi, ile mtu wa mpira ile kimaslahi. Na utamuona sana pale ndani ya Simba Sports. Utamuona sana. Maana mimi namjua yule jamaa akiamua kitu kaamua.
Sasa.
Kwa hiyo kama ameamua mwenyewe binafsi na tumemuona ni performer, basi ujue kabisa kwamba hawezi kuniangusha. Kuna watu nilikuwa na wasiwasi nao na nimeona, lakini kwa huyu au mimi na wasiwasi naye, sina wasiwasi naye kabisa.
Kuna watu walikuwa na wasiwasi nao kina nani?
Wengi wapo. Sio wamerudi wapo.
Kina Nasibu.
Kuna watu wana wasiwasi nao na nimewaona, lakini huyu yani najua kabisa. Tena ndo atazidi kutoa magoma. Siku mtu kaja kutoa ngoma moja tukaondoka. Kuna huyu atapiga magoma kabisa, ndio atagonga kila si ndio kama mimi goma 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 goma. Watu enjoy wana Simba.
Tunda, mbona kama umefurahi hivi Diamond kuondoka Simba na kuhamia Jangwani?
Hadi mimi mtu ikifika swala la Simba mimi mtu kuondoka, akiondoka ndio ya news. Sifurahi tena, nafurahi vipi? Mtu akiondoka Simba ndio na news. Lakini na pia tunajifunza kitu. Mtu akiondoka tunajifunza, sababu mshabiki wa mpira bwana. Ilivyo ilivyo hivi. Kwa sababu Ali ndio yuko yupo tumeona. Aliimba tamasha la Azam, aliimba tena tamasha lingine watu ndio wakaja kuimba Simba Day. Kwa mtu kutoka Azam kuja Simba Day, kuja kwenye Simba, sisi wao hatuna wasiwasi naye.
Hii njia hiyo utakuta kumepaki hapa barabarani.
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba Ali mimi nina imani naye sana. Ndugu yangu, rafiki yangu.
Hauna uone kuna gari imezungukwa na watu hapa wanafanya interview.
Na alipokuja kwa Mungu, sasa hivi na enjoy, basi sasa hivi na enjoy.
Sasa.
Kwa hiyo tuna enjoy pamoja na ikaja kwenye msimu wa mafanikio, kaja kwenye Simba ambayo iko vizuri, Simba ambayo inaweza kufanya maajabu makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa makubwa, kwa sababu tuna watu wa kushindana kwenye klabu bingwa.
Wapi? Njia hii tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi kwenye mlango. Haya, fanya kama unarudi huko.
Wengi nao nawaona wengi. Kremo ni mtu hatari sana. Kramo ni mtu hatari sana. Chamaleni yule mtu hatari sana, lazima ndio hata kama sasa peke yake yule anaua ngoma, anaweka pale, anapiga kulia, anapiga kushoto, hatari sana.
Hivi nafikiri msimu huu Simba ikifanya vibaya nani alaumiwe? Kwa nini wewe?
Sasa mimi nasifia hapa, baba nasifia na
Yaani Simba ikifanya vibaya msimu wewe.
Hatuwezi kufanya vibaya. Yaani kocha aumwe ghafla. Aumwe kocha, aumwe sijui msaidizi, aumwe tatu, benchi ya ufundi wote ni mle. Simba tu amone watu tuende kwenye gari letu tukacheze mechi. Tunashinda mechi.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante wanangu bwana.
Asante sana.
Pamoja.